بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, tumeahidi kuwa biidhnillahi taala tutaanza kusoma somo la mustalahu alhadith, na kile kilichokusudiwa kusomeshwa ni manzuma inayojulikana kama almanzumatul Baiquniyya, na biidhnillahi taala tutajaribu polepole kwenda nayo, ingawa ni siku moja kwa wiki, na wakati mwingine hupatikana udhuru, kwa yaweza kuchukua muda mrefu kiasi, lakini tutajaribu polepole insha Allah. Allah tuwafikishe mpaka tufike mwisho wa safari insha Allah taala. Kabla ya kuingia katika kuanza kulisoma somo hili, ningelipenda mwanzo kuanza na utangulizi. Ni jambo ambalo lajulikana kwa kila Muislamu anayefahamu manhaj na mfumo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna a'zama matlub min almukallafin huwa tauhid rabbil alamin. Jambo kubwa kabisa ambalo latakiwa kwa kila mukallaf ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid rabbil alamin wa ifraduhu bil ibada, na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kama qala azza wa jalla, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wala sabila ila ibadatihi subhanahu wa ta'ala إلا بواسطة رسوله صلى الله عليه وسلم المبلغ عنه. Na haiwezekani, hatuwezi kufika katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye mfikishaji aliyepewa hii risala na kuifikisha. فأنزل الله عليه الكتاب والحكمة هي السنة. Allah akamteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quran na Sunna. وعلمه ما لم يكن يعلم، كما قال تعالى وعلمك ما لم تكن تعلم. Allah akamfunza mtume wake sallallahu alaihi wasallam mengi yale ambayo alikuwa hayajui kabla ya hapo. Fabalagha anillahi akmal albalagh wabayana ahsana albayan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu na akabainisha Yale aliyotumilizwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia iliyo nzuri kabisa. Hatta qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mpaka kufikia Allah subhanahu wa ta'ala kushuhudia kuwa dini hii imekamilika. Uislamu ulikamilika tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka duniani. وفي الصحيحين من حديث مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: من حدثك أن محمدا صلى الله عليه وسلم كتم شيئا مما أنزل الله عليه فقد كذب. Yoyote yule atakayekuambia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Aisha, yoyote atakayekuambia kuwa Mtume Muhammad sallallahu ameficha chochote kile katika yale ambayo Allah amemteremshia, basi huyu amesema uongo. Wallahu yaqulu ya ayuha ar-rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah amemwamrisha kufikisha kile alichomteremshia kutoka kwake. Wa sunnatu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam masdarun min masadir at-tashri' al-islami. Sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni masdar katika masadir za hii sheria ya Kiislamu. Yalzamu almukallafina ma'rifatuha, ni wajib kwa kila mukallaf kujua sunna ya Mtume sallama aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walihtidaa bihadiha, na kufuata ule muongozo na uongofu aliokuja nao, na kulazimiana na njia aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. والناظر المتأمل يجد فيها ما هو صحيح ثابت عنه صلى الله عليه وسلم وما هو دون ذلك. Na yule anayetizama kwa makini akapima atakuta kuwa katika hii sunna inaonasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo hadith sahih zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna nyingine ziko chini ya hapo. Wala yumkinu ma'rifatu dhalika wa darkuhu illa biwasitati alqawaid wal usul allati tasilu bi'alimiha ila istijla' ahwaliha واستظهار مكنونها فيتبين له الثابت من غيره. Na haiwezekani kwa mtu kulidiriki hilo, kujua hiki kimethubutu na hiki hakikuthubutu, hii ni sahihi, hii ni dhaifu, hii ni maudhu, isipokuwa kwa kupitia wasita wa kujua misingi ambayo itamfikisha mwenye kujua misingi hiyo katika kuziona wazi hali za sunna hizo anazonasibishiwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo itabainika kwake yeye kilichothubutu kutokana na kile ambacho hakikuthubutu kwa kupitia misingi hii. وبذلك يتمكن المرء من عبادة ربه تبارك وتعالى على أساس صحيح ومنهج قويم. Na baada ya kujua kilichothubutu na kile ambacho hakikuthubutu, pale ndiyo mja ataweza kumwabudu Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa misingi iliyo sahihi na mfumo ulionyooka. Na athari mbaya yaonekana Ya zile ahadith alizonasibishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hakuzisema, zaonekana athari zake mbaya katika mujtama. Utapata baadhi ya watu wafanya mambo wakidhania kuwa ni dini ya Allah na si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa wana mategemezi ya ahadith ambazo hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote haya ni kwa kutojua misingi ambayo itawafikishia wao kufahamu na kujua kuwa hiki kimethubutu na hiki hakikuthubutu. Kwa kuna dharura, kuna haja kubwa. Walimasisi alhajati ila dhalika takallama alulama an qawaid hadha alilmi wa usulihi. Kwa sababu hiyo wanaovioni wakawa wamezungumzia misingi ya ilmu hii, kaweke ile misingi katika hii ilmu tukufu. Wabayanu anwa'ahu wa fununahu, kabainisha aina mbalimbali za hadithi na fani mbalimbali. Waalafu fihi mundu waqt mubakkirin, kuanzia mwanzo kati mapema sana walianza kuandika zile qawaid ambazo watakikana Muislamu azifuate ili kufahamu jambo hilo. Wama zala at-ta'lifu fihi mustamirran ila yaumina hadha, na uandishi wa vitabu wengine wakaandika mashairi kama al-Imam al-Bayquni na wengineo, ukaendelea mpaka leo. Wanawavyuoni waandika katika kuyaweka wazi misingi ambayo akiyafuata Muislamu ataweza kupambanua baina ya kilichothubutu na kile ambacho hakikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kukawa na vitabu kama hivi vinavyozungumzia ilmu ya mustalah ya hadithi. Na mfumo ambao tutaufuata biidhnillah taala ni kuwa mwanzo kabisa, kabla ya kuingia katika kuizungumzia hii ilmu na kuanza kuisoma hii mandhuma, mwanzo tutatanguliza kuzungumzia adab almutaallim, adabu anazotakikana kujipamba nazo haswa anayetafuta ilmu hii ya mustalah, ilmu hii inaofungamana na ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. ينبغي لطالب العلم قبل الشروع في الطلب أن يتحلى بمحاسن الأخلاق وجميل الصفات. Kabla ya kuanza kutafuta ilmu ya kisheria, haswa ilmu hii, awe atajipamba na tabia njema na sifa nzuri, wa an yatarafa'a amma yanbaghi alayhi tarafu anhu, na awe atakuwa juu, ajiweke mbali kabisa na kila tabia ambayo atakikana ajiweke mbali nayo, kila tabia mbovu ajitenge nayo, min masawi al-akhlaqi wa qabihiha, tabia mbovu, tabia ambazo si mzuri, hazilingani na mwanafunzi wa dini. قال الخطيب البغدادي رحمه الله، الخطيب البغدادي رحمة الله عليه أسمى: ينبغي لطالب الحديث أن يتميز في عامة أموره عن طرائق العوام. ينبغي لطالب الحديث، ينبسى mwanafunzi anayetafuta hadithi, yani ilmu hii ya hadithi, an yatamayyaza fi ammati umurihi an taraiq alawam, awe atakuwa na tamayuz, awe tofauti katika mambo yake kutokamana na njia za awamu, watu wa kawaida wasiokuwa na elimu. Vipi hilo ataliweza? Asema biistimali athari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma amkanahu, Kwa kuzitumia, kuzifanyia kazi ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya atakavyoweza. Bimaana kila akisoma hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallam awe atajipamba na tabia njema kama zile. Wa tawdhifi sunani ala nafsihi, ni sunna za Mtume sallama kawa ataziweka katika nafsi yake, zionekane katika tabia zake, zionekane katika mwenendo wake, azitumia. Fa inna Allah ta'ala yaqul laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa talib alilm, haswa katika ilmu hii tukufu ya hadith, atakikana mwanafunzi awe atashikamana kisawa sawa na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila ukisoma hadith katika akhlaq na tabia njema, uwe utajipamba na tabia kama hiyo. وأسند عن سفيان بن عيينة أنه كان يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر. سفيان بن عيينة alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mizani kubwa. Fa'alayhi tu'radu al-ashya, mambo yote yakitaka kupimwa yawekwa katika mizani hii ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala khuluqihi wa siratihi wa hadihi, kwa tabia zake, sira zake, mwenendo wake aliokuja nao. Fama wafaqaha fahuwa alhaq, chochote kitakachowafikiana na haya ya Mtume sallam ndiyo haki, sababu ile ndiyo mizani. Wama khalafaha fahuwa albatil, na chochote kitakachokhalifu namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ni batil, ni batil, haiwezi kuwa ni haki, haiwezi kuwa ni haki. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe haki kama ile yeye ameiwacha, eti akaja mwingine baada yake akaijua haki kama ile, haiwezekani kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo lolote ambalo ni kheri kwa huu umma isipokuwa ameujulisha umma, na hakuna shari isipokuwa ameitahadharisha umma. Kwa mizani ni kurejea kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yataka tufahamu kuwa ilmu alhadith ni ilmu tukufu ambayo yanasabiana na mtu kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri. Na ilmu hii tukufu yaenda kinyume kabisa na tabia mbovu. Na hii ilmu ni katika ulumi al-akhirah, la min ulumi ad-dunya, katika ilmu ya akhirah wala si katika ilmu ya dunia. Kwa hivyo kuna tabia ambazo atakikana talib al-ilm, hasa talib ilm ambaye atafuta hii ilmu tukufu, awe atajipamba na tabia kama hizi. Na biidhnillah ta'ala tutazitaja baadhi, maana lau kama tutafungua milango ya kuzungumzia akhlaq ni mlango mpana mno, lakini tutazungumzia yale ambayo twayaona ni muhimu kwa mwanafunzi kujipamba nayo katika akhlaq. Kwa tutayataja yale ambayo twayaona kuwa ni muhimu, kisha moja kwa moja tuingie polepole katika kuanza kuisoma hii ilmu. Lakini kuna dharura mwanzo kabisa watu kugusiwa kuhusu akhlaq na adab ambazo zafungamana na mwanafunzi anayetafuta ilmu hii tukufu. Na ni jambo ambalo ni mulahadh, utaliona kuwa tulab alilm hata katika ukienda Jamia Islamia Madina, mara nyingi Utamfahamu kuwa huu ni talib ilm katika kulliyatul hadith hata kwa vazi lake. Utamwona ni mtu amevaa kilemba vizuri, ana ndevu zake, nisfu saq, ajua kuzungumza na watu. Mara nyingi walivyo, isipokuwa wachache. Lakini kwa mfano ukaenda kulia nyingine, usishangae ukamwona mtu kapiga jezi ya Barcelona, yuko jamia, piga jezi ya Barcelona, chini kavaa suruali ile waita three quarters, sio? Anavyotembea utasema ah, huyu yuko huko kweli? Yuko pia huyu anakuja kuangalia mitende. Watu wakati wasoma, kuna wengine wanakwenda kuangalia mitende. Lakini ukitizama utajua kuwa kweli ilmu alhadith ya muathiri mtu katika maisha yake. Kimwangalia utajua huyu ni mwanafunzi wa kulliyatul hadith, sababu hadith za mpamba mtu. Si wote kuwa wenye kulia zile zingine ni wabaya, la, wako watu wa khair katika hizi kulia sharia na da'wa, fanya mashallah, lakini hutapata upuzi upuzi kwa watu wa hadithi, maana atakimbia kule hakuwezi. Yatakabazilun fahlun, waume kule ndio baki ya ilmu alhadith. Kwa hiyo mara nyingi utapata ni watu ambao wajielewa, mara nyingi aghlabia ni hivyo. Utapata ikhwa jazakumullah khair, pia zaidi wale ambao katika manhaj sahih, mara nyingi utaona katika kulliyatul hadith. Ndio ilivyo watu wa sunna, wapenda hadithi za Mtume sallam, wapenda hii ilmu, wakakamaa katika ilmu nzito kama hii. Watu wengine wakwambia ngumu, tutaona kama ni ngumu inshallah. Katika hali ya kusoma polepole tutaona. Allah tufanyie sahali sote. Kwa hivyo tutaanza mwanzo kabisa kutaja akhlaq, tabia zetu tuzibadilishe. Maadamu tutataka kusoma kweli hii ilmu, basi tabia zetu zifanane na Mtume sallama alivyotufundisha. Leo ilikuwa ni utangulizi. Kuanzia juma lijalo insha Allah taala tutaanza rasmi katika kuzitaja adabu moja baada ya nyingine ambazo tumekusudia kuzitaja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.